Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Maria Gideon, natoka Moshi.
Mama, una shuhuda ngapi?
Nashuhudia na shuhuda moja.
Twende.
Mungu amenitendea wakati ule wa matatizo sugu.
Ndiyo, wakati baada ya mafuta matatizo sugu.
Matatizo sugu.
Ehe.
Nilisema matatizo sugu, mimi ni mjane, nikasema ngoja nitoe sadaka yangu ya wajane.
Ukatoa.
Nikatoa. Nilivyotoa saa ya jioni, Kuhani Musa akasema hivi, kuna watu lakini hawana, lakini kuna kwenye simu zao kuna message.
Ndiyo.
Hebu mbadilishie mic.
Tapata wapi? Nikasema ni siwezi mimi kuangalia kwa sababu hali yangu jinsi ilivyo, nitapata wapi hiyo hela? Kwanza nani atakayenitumia?
Ndiyo.
Nikarudisha mimi sikushika. Basi asubuhi palivyokucha kulikuwa na hela yangu 600 ilikuwa kwenye simu.
600.
600.
Shilingi 600. Ehe.
600. 6,000 wapendwa. 6,000. Sasa nilivyoenda kutoa, nikamwambia nitolee 6,000 yangu.
Ehe.
Mtoto amerushia 4,000, alafu ingine akarusha 2,000 ikawa 6,000. Akaniambia, we mama, mbona sio hivyo? Una 100,000 na ha? Nkaguna, nikamwambia unasemaje? Akasema una 100,000 na 10. Nikamwambia basi toa.
Akatoa.
Akatoa. Alivyotoa, mimi nikaogopa. Nikasema nini hii? Sikuitumia ile hela ndio maana sijatoa ushuhuda kwa haraka. Nikasema hapana, nilikuwa na nia sana ya kutoa kwa wajane, yatima na wasiojiweza.
Ndiyo.
Amina. Basi nilifurahi sana sana kwa sababu nilitoa haja ya moyo wangu.
Yesu amekufanyia muujiza na wewe umepata pesa. Uko tayari na wewe kupokea muujiza kwenye simu yako? Hebu ruka juu, sema Yesu, na mimi niko tayari, nikumbuke na mimi, nifanyie muujiza nipate kukutukuza.
Nikumbuke na mimi. Fanyie muujiza. Nipate kutukuza.
Kwa jina la Yesu sema amina.
Kwa jina la Yesu. Amina.